Ikawa siku ya tatu Esta alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme, kuielekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme, kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mikononi. Basi Esta akakaribia, akagusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni haja gani uliyo nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Esta akasema, mfalme ukiona vema na aje leo mfalme na amani kwenye karamu niliyomwandalia. Basi mfalme akasema, mhimize Hamani ili ifanyike kama Esta alivyosema. Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoiandaa Esta. Basi mfalme akamwambia Esta, pale penye karamu ya divai, dua yako ni nini? Nawe utapewa. Na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Esta akajibu akasema, dua yangu ni hii na haja yangu ni hii. Ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme, na mfalme akaona ni vema kunipa niombalo na kunifanyizia haja yangu, na aja tena mfalme amani kwenye karamu nitakayomwandalia, nami kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema. Basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo. Lakini Hamani alipomwona Mordekai mlangoni pa mfalme, ya kwamba hasimami wala kutetemeka mbele yake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai. Walakini Hamani hakujizuia, akaenda zake nyumbani kwake, akatuma kuwaita rafiki zake na Zereshi mkewe. Naye Hamani akawasimulia habari za fahari ya mali zake na wingi wa watoto wake, nayo mambo yote pia ambayo mfalme amemfanikishia katika hayo, na jinsi alivyompandisha juu ya maakida na watumishi wa mfalme. Zaidi ya hayo, Hamani akasema, naye Malkia Esta hakumkaribisha mtu yeyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa, ila mimi peke yangu. Hata kesho pia nimealikwa naye pamoja na mfalme. Bali haya yote yanifaa nini pindi nimwonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyizwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake. Ndipo atakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme kwa karamu. Basi neno likapendeza Hamani, akaufanyizia ule mti. Neno hili linatoka katika kitabu cha Esta, ikiwa ni Esta sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Msomaji wa neno hili ni mimi, ni Cassius Mwanga. Endelea kutufuatia katika vipindi vyetu vijavyo.